Tupe kionjo.
Mbembe na lebe ni bo etumba njota ewake boba. Mbembe na lebe ni bo etumba njota ewake boba. Ila ine yocho shimo we boba ine. Shimo we boba. Ila ine yocho shimo we boba ine. Shimo we boba e. Obe mamwami wocho mwami oicha ole. Obe mamwami wocho mwami oicha ole. Lola byabo ota, lola byabo ota. O oicha ole. Lola byabo ota, lola byabo ota. O oicha ole. Yani hiyo ndo verse ilikuwa verse ya mwanzo
Ya, ni kwamba mtazamaji na msikilizaji, vesi ya CO ndani ya kundi la
la Rock Star.
Rock Star, kundi mpya kabisa ambalo lina nyimbo zao mbili ambazo wameshajiseti vizuri sana. Ni kwamba malizia na nafasi yako kidogo, unaweza kutuambiaje? Utawapa watu burudani?
Ya.
Wape.
Nipige makofi ya magita ili nikubembeleze, wakose la kusema machita Titan baby ujikweze, tembea kwa mada koze hupo nami, naombea unijuze, vumilia shida njaa, usiwe kama nani, mwisho penzi ulitupe na kuita mama African, mwenye ujuzi tena mengi maarifa, chanda chemu vichwe pete zaina, we ni mzuri acha tu nikupe sifa. Ya.
Malizia kidogo.
Young Babu. Alinipa kipaji ni Mungu mwenyewe, kanifanya nianze kuimba nisitishiki na mwewe. Mola kanibariki, kanipa na riziki ili nisishituke na shabiki.
Okay, mtazamaji na msikilizaji, hivyo ni vitu vikali ambavyo vimetoka kwenye laza ya kundi nzuri sana Rock Star. Kundi hili limekuwa la vijana wadogo sana, young generation, future ya baadaye. Ni kwamba utapata kuona mengi zaidi ukiendelea kufuatilia channel yao. Vipi channel ipo?
Channel hii ipo kabisa.
Inaitwaje?
Rock Star Music from H1.
Wewe mtazamaji na msikilizaji, Rock Star Music from H1 ndo channel hiyo. Unaipata muda wote ule. Endelea kuperuzi. Yaani kwamba tuko kundi la mtu tatu mbele yetu, mtazamaji na msikilizaji atatamani kujua kipi kinachoendelea. Ni kundi gani, wanahusika na kazi gani? Unaitwa nani?
Naitwa Zaga Oji.
Zaga Oji, wewe ni nani ndani ya kundi hili na kundi linaitwaje?
Mimi ni sio katika kundi hii na kundi letu naitwa Rock Star Music from H1.
Okay, kundi linaitwa Rock Star from H1. Sawa, ni kwamba watu watatamani kujua wewe kama vile Rocky, mtu wako wa pili hapa atatuambia naye anaitwa nani.
Ya, mimi naitwa Fanio Boy, ndio jina langu, jina la kuzaliwa naitwa Asman.
Asante sana. Mtu wa tatu atatuambia naye anaitwa kwa jina la nani?
Ya, mimi naitwa Mr. Chui Young Babu.
Anaitwa Mr. Chui. Huyu ni kutoka upande la kina Rayvanny kule. Kwamba Rayvanny anaitwa Chui. Sawa, ni kwamba CO tunatamani tujue kundi hili limeanzaje na mpaka sasa lina maendeleo gani?
Yaani kundi hili lilianza kabisa vizuri na mpaka hivi, yani niseme tuna maendeleo mazuri kwa sababu tunatumika kazi nzuri na ndio maana naona tuna maendeleo mazuri.
Wewe kama vile CO unatamani kuwa na uwezo gani au weledi gani? Wewe kama vile unaweza kumuiga Diamond au umetumia kuiga kwa Rayvanny, Harmonize na wengineo, maana ma CO ni wengi. Tuambie.
Yani kama mimi kabisa napendelea, siwezi kumuiga mtu ila napenda niigwe mimi. Sipendi kumuiga mtu.
Asante sana, unatamani kuigwa. Yaani maana kwamba wewe ni mtu mwenye uwezo wako wa kipekee, uwezo wa kutunga na uandishi upo kabisa.
Upo kabisa.
Umeshaandika nyimbo ngapi mpaka sasa hivi kwa uwezo wako uliokuwa nao?
Mimi nikisema nyimbo nimeshaandika hata zaidi hata ya 10, ila ambaye ni ngoma zenye nimeshapiga mimi ni ngoma 3 kabisa.
Okay, watu watatamani kujua ulivyojiandaa wewe. Tunaona kundi la watu wawili pembeni yako, mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Sasa vipi hapa? Nani anayekufuata wewe?
Yani hapa ananifuata ni huyu, tumuite huyu Stefani hapa.
Oh my God.
Yaani Mr. Fani naye uwezo ule ule wa kutunga na uandishi upo kabisa.
Mimi namwamini kama mimi kabisa namwamini.
Na hili kundi lina watu wangapi kiujumla?
Ili kundi ni la watu 4 kijumla.
Mwenzio wa mtu wa nne maana hajafika. Baada ya kutoka hapo kuna mtu wa tatu ni nani ndani ya kundi lako?
Mtu wa tatu ndio huyo dogo ambaye hajafika kabisa.
Na wa nne ndio huyu ambaye tuko naye hapo. Sawa, ni kwamba tunaangalia ma CO mara nyingi mna tabia mbovu ambazo sisi watu watazamaji watatamani kuzitaka kuzijua, na sisi tulishajua kashfa zenu zenye mnakuwa nazo. Ni kwamba mnawaweka watu kwenye mikataba mikubwa.
Sasa inapokuja kufikia kwamba mtu anataka kujiondoa, ameshakuwa na uwezo, mnaanza mambo ya unyang'anyi wa vitu, sijui vitu moja mbili tatu. Je, hilo kwako lipo kweli?
Hilo kwangu kabisa linaweza kuwepo na liwezi. Kwa sababu nijikute kama huyu ni mkuze kabisa, amekuwa ameshakuwa fair, ndo atoke kama mimi kabisa. Akitoka na kauli nzuri ni lazima nitamwacha, ila akitoka na kauli chafu ni lazima nimnyang'anye vitu.
Sawa. Ni kwamba kauli mbovu kama vile kauli gani? Maana kuna mikataba ambayo umeiweka na watu wako. Sasa mikataba gani ambayo unaweza kutuambia ili ionyeshe kwamba hakwenda na kauli mbovu?
Kama mikataba yetu ukitoka kwenye kundi sema bado ngali mapema, aiza tusistuki tu nimeshakuwa kama ndo kiriwi, kama ndo bana ponga, nimeshakuwa bana ponga, sasa nimeshakuwa kiriwi. Hapana, acha kwanza unasema nimeenda kwa kundi na muelewane, kwa sababu hawezi kuwa kwenye kundi bila mkataba. Ni lazima mkataba uwepo kwanza, ndio wengine wote anafuata. Ndio hiyo.
Okay, ni kwamba upande wangu wa kulia hapa, upande wangu wa kulia tulitaka kujua naye mawili matatu kwake alivyoingia ndani ya kundi hili. Uliingia kivipi ndugu?
Ya katika kundi imeingia kama yani kama msajiliwa vile, nikaingia wakanisajili yani kivile.
Okay, na baada ya wewe kuingia ulivyosajiliwa, kuna mkataba wote ule uliutunga wewe na kundi lako?
Mimi mkataba upo, hauwezi kosa mkataba, mkataba upo kabisa.
Malipo yako vizuri tu?
Fresh kabisa, mambo yente kabisa.
Ni kwamba baada ya kujisikia kwamba umeshakuwa na uwezo, ukijisikia una uwezo mzuri, je, kuna fununu yote ile umeshapata vingine vimakundi vya kusema kwamba vitakuchukua kuweka nao mkataba?
Mimi kama mimi kabisa kutoka kwenye Rock Star Music inaomba sana ambao tumetoka mbali na tunataka tufikie mbali kivile.
Sawa. Sasa itakuwaje hapo mbeleni kama kumeingia mvurugiko ndani ya kundi lenu? Unaweza kalihimili aje hilo kundi kwa kusema kwamba atuendelee kuwa hivi hivi tulivyo watu wanne?
Ya sisi kama sisi yani tunapaswa tuikae chini na tuikae na tuseme na tupange vitu ambavyo tutaweza endelea navyo.
Okay. Na mambo yenu yote mnapokuwa mnakutana mnaweka vizuri bila ugomvi wote, maana tunaangalia kwamba mngali wadogo na siku zote mtu akiwa ni mdogo mtakuja kufia wanawake na vitu vingine. Hapo kuna bifu lolote lile?
Amna bifu sisi. Sisi kama sisi yani hakuna beef kabisa, tuko vizuri, tupo yente.
Vipi kuhusu udhamini? Udhamini unasemaje? Udhamini support ipo? Maana tunaangalia makundi yamekuwa mengi, sasa hatujui kwamba kweli support kama ipo au haipo.
Sisi support ipo kabisa na tunawajaza management na wapo fiti kivile na wanahitaji kazi yetu kabisa.
Tulisajiliwa, yani tulikuwepo mimi na yeye. Tukasajiliwa, tukaingia kwenye kundi.
Aliyewasajili ni CEO mwenyewe au kuna mkurugenzi mwingine ndani ya kundi? Baada ya kutoka CEO kuna mwingine mkurugenzi?
Ya mkurugenzi yupo, ila yupo nchi ya tatu huko.
Ni aliwachukua kama vile marafiki au aliwachukulia kama vile tu watu ambao wana uwezo wa kuimba? Aliwakuta, aliwajuaje? Maana mpaka yeye aliondoka mpaka sasa hivi akawa amejua kwamba nyinyi mna vipaji kupitia njia gani?
Ya yeye kabla ya kwenda alituacha hapa kempo tunafanya hiyo kazi yetu. Ya na alivyoenda kaona tusikae hivyo sisi wenyewe, katuunga na huyu jamaa.
Maana jamaa ndio alikuwa ameanzisha kundi au huyu ndio aliamua kuanzisha kundi akamshirikisha jamaa?
Ndio hivyo yani.
Sasa hebu tuambie kwanza, wewe kama vile wewe mpaka sasa hivi mwa waimbaji wote kambini huwa unamkubali mwimbaji gani?
Ya kimimi kabisa waga namkubali Rich Quellow. Ya.
Rich Quellow unamkubali kwa njia gani? Maana mtu anamkubali mtu kwa staili zake za uchezaji, namna ya kudensi, uimbaji au namna ya kurapu na kwa mandhari anavyokuwa anavaa au anavyokuwa anatembea. Hivi tutatuambia kwa njia yako moja tu ili watu wapate kujua.
Ya mimi waga nampendea sana, yani anajua kuandika nyimbo. Anajua sana kuandika nyimbo.
Au tuseme kwamba uwezo wako wewe wa kuimba ulianza kuupata pale kwa Rich Quellow.
Nilianza kumkubali mapema sana yani.
Ina maana mpaka sasa hivi ukiwa na tatizo lolote lile la nyimbo unakwenda kumuita kuchukua mawili matatu.
Ya naweza kwenda ila sio sasa hivi. Sasa hivi bado najitegemea mwenyewe.
Msanii gani kwa ndani na nje?
Yaani mimi kama hapa kambini hivi nakubali wasanii wote. Sema tu hizo bifu zao za kwenye mziki hadi nyumbani ndio zinanichukiza yani sana. Kwa sababu mimi kama msanii siwezi nikafurahia kwenye kazi tu na bifu afu tena nyumbani bifu hivyo hivyo, hapana. Usanii sio hivyo.
Unatamani kuambia mashabiki kitu gani hapo kwa hizo bifu? Na
Kama mashabiki watakuwa na bifu, bifu zao ziwe huko huko tu, lakini si kazini, tuwe kabisa bifu zetu, lakini nyumbani tu urafiki uwe vizuri kabisa. Kama mimi hivi siwezi nikamlinganisha P-Boy na Nyago na Follow.
P Boy yule ni babu. Yule ni babu yetu. Yule P Boy.
P Boy ni babu. Yaani hapa Tanzania tumchukulie kama nani vile? Hapa Tanzania sasa tunaingia Bongo Flava.
Yaani P Boy japo tuseme Tanzania tutawataja wakina Mondi, tuseme kwanza hapa kambini kwetu. Yaani Bongo Flava hapa kambini kwetu P Boy kabisa tunamchukulia kama baba.
Atuambie naye uwezo wake anauonaje mwa waimbaji ambao wako hapa kambini, na yeye kweli anatumia kukopi?
Mimi kwani kuhusu kwanza hiyo jina la kukopi. Jina la kukopi kwetu alinaga kabisa. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunavijua na tuna vipaji.
Kipaji kipo kabisa. Nani alikufundisha mziki mpaka ufikie kuanza kuimba?
Mimi kweli kusema ukweli, yani kipaji changu kweli, yani nilikuwa napenda natamani sana niwe nacho. Na keni nilianza kwenye ku dance nini. Leo nilianza huko ku dance na wakina Laxon, wakina Super Relax, nikadance wakina Ebonde, twele twele ngolo ile, tukadance mule. Ikafikia hatua braza Super Relax akaanza ni force dogo, anza kuimba nini nini. Kaona na mimi kweli nilikuwa hata nyumbani pana tunga nyimbo inaenda fresh, ila kuvitaka sasa ndo akaniingiza kwenye mood ya kuvitaka na mimi nikavitaka nikavipenda kweli na nikajifunza.
Na wewe hapa kambini unamkubali msanii gani?
Da, hapa kambini bwana, msanii kabisa ambaye nampenda msanii ni P Boy, ndio msanii ambaye nampenda kabisa na yani nampenda, yani natumaini huko yani kwetu naelekea tutakuwa na collab kabisa.
Ni kwamba hili swala la vurugu kambini Nyarugusu limepitikana kwenye kundi ngapi unavyojua sasa hivi ambako hizi kundi mbili hazina maelewano? Hebu niambie.
Sisi ambao tunajua sisi kundi ambao lina maelewano, yani twende kwenye True Music na Wakiriwi ndio wana maelewano, Grand Music. Ya kama ninavyojua mimi.
Sasa umesha kukutana na mmoja wao hizo kundi mbili ukawaambia kwamba jamani tufanye kitu kile kenye upendo, tusiingie mambo ya bifu bifu?
Mimi hatujawahi, ila kuna kitu ambacho tunaandaa kuhusu bifu zao hizo waziache kabisa.
Mnaandaa wimbo au mnaandaa chochote kile cha kuwakutanisha muongee nao pamoja?
Hicho tunaandaa ni wimbo, ndo tunaandaa wimbo, ndo tunaandaa.
Sasa hiyo ngoma yenu hiyo itarajiwa mwezi gani?
Yaani ni tarehe 1 mwezi wa 9.
Tariki 1 mwezi wa 9. Unawaambia aje mashabiki?
Yaani kuambia mashabiki wazidi kutufuatilia Rock Star Music, tukue pamoja na tuzidi kupiga kazi. Yeah.
Rock Star Music ni kundi mpya ambalo lina nyimbo ngapi? Si tuambie.
Yaani hivi sisi tuna nyimbo mbili zipo online kabisa.